Asante mno kwa kuendelea kuwa pamoja nasi kupitia wasaa mzuri sana wa meza watumishi, na muda huu na ni muda wa kubarikiwa kupitia mtumishi wa Mungu Pastor Sako hapa studio. Kama ilivyo ada majira haya ya siku ya Ijumaa tunaungana pamoja naye, na ni matumaini yangu huwa anafanyika baraka sana kwako, nafungua ufahamu wako na kupokea viwango vingine vya kiimani kabisa kwa habari ya ufalme wa Mungu. Karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Heri ya mwaka mpya, tujaonana tangu mwaka mpya umeanza, na katika huduma ambayo Bwana ametuitia.
Tunamtukuza Mungu katika yote.
Ndugu msikilizaji, kwanza ninakukaribisha katika studio jioni ya leo. Ninashukuru kwa kumpa nafasi Roho Mtakatifu kupitia chombo hichi cha Pastor Sako Mayrick kwa ajili ya kuongea na wewe kile ambacho Mungu amekusudia katika maisha yako. Naomba utambue kwamba ni kusudi la Mungu kuinua, kusudi la Mungu kufanikisha, kusudi la Mungu kuweza kukupeleka sehemu ambayo ameikusudia katika maisha yako. Tunaishi kwa sababu ya kusudi la Mungu. Kwa hiyo naomba nikupongeze katika kipindi chetu cha pili cha mwaka 2020, bado mwezi wa kwanza, kwa bado tunaweza kusema bado kuna heri kubwa kwa ajili ya mwaka mpya, kwa sababu bado safari ni ndefu mpaka mwezi wa 12. Lakini katika mwaka huu, katika huduma yetu, Bwana ametuita ni mwaka wa marejesho. Unarejeshewa chochote ambacho muovu amekichukua katika maisha yako. Kama nilivyoongea katika kipindi kilichopita, ni kwamba nia ya Mungu ni kufanikisha, nia ya Mungu ni kupa maisha mema. Ndimo maana alifanya katika bustani ya Edeni, akamweka baba yetu Adam na Eva na Hawa, na akataka kuwafanya kuwa ni watu wa kumiliki kile ambacho amekiumba. Kusudi la Mungu kwa wanadamu halijabadilika hata siku moja. Ndio maana ameendelea hata kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 anasema kwamba ukisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii ataweza kufanikisha katika mambo mengi katika maisha yako. Kwa hiyo naomba nitambue kwamba Mungu anapoongea na wewe ana makusudi yaliyo mema. Katika makusudi yake Mungu hajawahi kuwaza mabaya, lakini adui yupo pia. Ndio maana kitabu cha Waefeso 6:10, 12 na kuendelea inasema kwamba kupigana kwetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya mamlaka na falme. Kwa hiyo lazima utambue bado tuko katika vita. Basi ndugu msikilizaji, jioni leo ninaomba tuendelee na kipindi chetu cha kuisikia sauti ya Mungu, na bado tuko katika kuisikia sauti ya Mungu kupitia ndoto na maono, kikiwa kipindi chetu cha 16, lakini ni kipindi cha pili kwa mwaka 2020. Tuliongea habari kilipita kwamba kuna njia nyingi Mungu anaongea na watu. Kuna sauti ya moja kwa moja, kuna namna mtu wa ndani. Katika Mwanzo 1:28 Mungu aliwapulizia wanadamu pumzi iliyo hai. Ile pumzi inaongea mpaka leo, lakini tunakumbuka kwamba baada ya Adam na Eva kufanya makosa kule bustani ya Eden, ile pumzi ikawa haipo tena. Kwa hiyo ikatokea matatizo makubwa. Lakini na ndio maana Mungu alisema kwamba Adam utakufa, na kweli walikufa. Lakini akaja Bwana Yesu akasema nimekuja ili wawe na uzima tena wanao tele, na ndio kazi ambayo Bwana Yesu alifanya kwa ajili yetu. Ndio maana leo tuna ujasiri wa kuona bado ndani yetu kuna Roho wa Mungu akifanya kazi kwa namna. Kwa kuna mtu wa ndani ambaye anaongea, lakini pia kuna njia ya manabii. Waebrania 1 mstari wa kwanza ameongea kitu cha ajabu sana. Anasema hapo zamani Mungu aliongea kwa njia za manabii. Sasa tutaelezea hilo somo kwa upana zaidi. Lakini pia Mungu anaweza kuongea kupitia neno la Mungu. Hapo mwanzo ulikuwa kuna neno, Yohana 1 na mstari wa kwanza na kuendelea. Nawe neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa kuna neno la Mungu, Mungu anaweza kuongea na wewe kupitia neno la Mungu, mahubiri na mbalimbali. Lakini pia Mungu ameongea na watu kupitia malaika. Kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 5 mstari mpaka 38 inaongea habari za Zakaria ambaye alitokewa na malaika ambaye alikuwa amempa maelekezo kuhusiana na kuzaliwa kwa Yohana Mbatizaji, lakini kwa sababu alishindwa kuamini, tunakumbuka kwamba yule malaika alikasirika na alimpiga kutoweza kuongea mpaka alipopatikana mtoto anaitwa Yohana Mbatizaji. Lakini pia Mungu anaweza kuongea nawe kupitia miujiza. Musa alikuta fimbo inawaka pembeni ya barabara na ikawa ni namna ambayo Mungu aliweza kumtambulisha kwake kwa namna tofauti. Mungu pia anaweza kuongea na wewe kupitia wahubiri mbalimbali unapoenda kanisani. Kuna leo nilikuwa jioni katika ibada, tulikuwa na ibada ya meza ya Bwana jioni leo, na kuna watu walikuja wawili watatu wakasema, mchungaji, leo ulikuwa unaongea na mimi moja kwa moja, kwa sababu nilikuwa nimemwambia Mungu aongee na mimi. Kwa hiyo ulichokuwa unakiongea utazani ulikuwa umeongea na mimi kabla ya kuja kuhubiri siku ya leo. Kwa hiyo kuna namna ambapo Mungu anatumia watumishi wake kwa sababu ya Roho wa Mungu anayefanya kazi katika kanisa kwa ajili ya kuongea na watu. Lakini pia njia nyingine Mungu ameongea mpaka na kutumia wanyama. Mnyama aliweza kuongea wakati ule wa Matendo 9:10-18, wakati mtumishi wa Mungu Paulo alipokuwa anaitwa katika kuweza kuingia katika utumishi. Kwa hiyo unakuta Mungu anaongea kwa watu kwa njia mbalimbali. Lakini njia ambayo tumeanza nayo kwa sasa hivi, kwa sababu tutazipitia zote huko baadaye Mungu atakapotupa neema kadri Roho Mtakatifu atakapokuwa anaongea kipindi hiki, anakiongoza kipindi hiki, ninapenda niendelee sasa na somo la Mungu kuongea na maisha yako kupitia ndoto na maono, kuisikia sauti ya Mungu kupitia ndoto na maono. Na kama utakumbuka ndugu msikilizaji, katika kipindi kilichopita tulisema Kupitia ndoto na maono, Mungu ameongea na watumishi wake toka ulimwengu umeanza. Na tunaposema mara nyingi maono, tofauti kati ya ndoto na maono, mara nyingi maono huwa yanatokea mara moja mpaka tatu tu kwa maisha ya mwanadamu yote anakuwa anaishi chini ya jua. Tukiangalia kina baba zetu wote watatu ambao ni baba imani, yani Abraham, Yakobo, Isaka pamoja na Yakobo, lakini baadaye hata Yusufu, unawakuta wote hao, maana tunaangalia kizazi ambacho cha watu ambao walitembea na Mungu katika Biblia ambayo imeandika historia yao kubwa zaidi. Wote Ibrahim anakutana na Mungu na anamuelekeza kwamba atampeleka wapi kwa njia ya maono na pia kwa njia ya ndoto. Sasa maono mara nyingi yanatokea mara moja, mbili, tatu, lakini pia mara nyingi kwenye maono unakuwa mtu na akili yako kabisa, ukiwa na ufahamu wako, ukijua nini unachokifanya. Lakini mara nyingine pia Mungu anaongea na wewe kwa njia ya ndoto. Unakumbuka mtumishi wa Mungu Suleiman anapopewa ufalme aliulizwa maswali kwenye ndoto kwamba unataka nini katika maisha yako, na akasema ninataka kitu fulani na kitu fulani. Kwa Mungu anaongea kwa kutumia ndoto, lakini ndoto mara nyingi inatokea wakati umelala usingizi. Maono yanaweza kutokea wakati umelala au wakati uko macho, na wakati wote Mungu anaamua kujidhihirisha mwenyewe, kujifunua mwenyewe na kukupa makusudi ya maisha yako akiwa anaongea na wewe moja kwa moja kwa njia ya maono. Au anaweza kutumia picha fulani au mnyama fulani kwa ajili ya kuelekeza katika jambo ambalo, lakini akili zako na fahamu zako zinakuwa katika ufahamu kamili. Lakini kwenye ndoto mara nyingi unakuta kwamba ni wakati ambapo akili zako zinakuwa zimelala. Ndio maana tukasema katika kipindi ambacho tunaanza tangu mwanzo kwamba mwanadamu yote duniani angalau theluthi nzima maisha yake, kama anaishi miaka 60, basi miaka 20 anaitumia kwa ajili ya ndoto. Ndio maana hata katika mwezi zaidi ya siku kama 6 mpaka 10 tunakuwa tumelala usingizi, kwa sababu ni masaa 8 kila siku, na wale wanalala masaa 5 6, basi inakuwa hivyo. Kwa hiyo ina maana kuna sehemu kubwa ya maisha yetu inaenda katika ndoto na maono. Sasa jioni leo ninaomba niingie ndani kidogo. Kama wiki iliyopita naweza kuongea namna ambavyo Mungu anaweza kuongea na maisha yako kwa ajili ya kukupa maono. Leo ninaomba niingie ndani kidogo kuelezea namna ambavyo Mungu anataka ufanye nini anapokuwa amekutokea katika maono. Mungu anataka ufanye nini anapokuwa amekutokea katika maono. Na ninaomba nielezee tafsiri au namna ninavyotaka kuelezea kuhusu maono jioni leo ni kuelezea maono katika kile kitu ambacho Mungu anakuwa ameongea nao kuhusu mpango mzima wa maisha yako. Kwamba anataka kutoka katika hatua fulani kwenda katika hatua fulani, anataka kutoka katika kitu fulani kwenda katika kitu fulani ili uweze kufanikiwa. Utakumbuka kwamba mtumishi wa Mungu Abraham, ukienda katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12, anaanza kuambiwa na Mungu kuhusu nini kitatokea katika maisha yake, na Mungu anampa masharti kama zaidi ya 6, masharti 7 ambayo alimfanya Abraham. Soma Mwanzo sura ya 12 utaona Mungu alitoa masharti ya kuweza kutimiliza ili kwamba yale maono aliyoyakusudia yaweze kutimilika katika maisha yake. Na maana kwamba Mungu anapokupa maono anakupa pia condition ya kuweza kufanya hivyo ili uweze kufikia lile ambalo amelikusudia. Na mara nyingi unakuta kwamba unaposhindwa kutimiliza kile ambacho Mungu amekutaka ufanye, inatokea matatizo makubwa. Sasa hiyo tutaliongea wakati mwingine. Lakini jioni ya leo, kwa sababu ya muda ambao uko mbele yetu, ningependa kuongelea kuhusu maono, baadaye nimalizie kuhusu ndoto, ili kwamba tuweze kuwa katika mtizamo wa aina moja. Naomba tufungue kitabu katika Biblia yako, Biblia Takatifu, kitabu kile cha Habakuki, ile sura ya pili. Habakuki, nabii Habakuki, kitabu cha Habakuki ile sura ya pili, tutaanza kusoma mstari ule wa kwanza katika jina la Yesu. Nataka kuelezea kuhusu namna ya kuweza kupata maono na kuyalea maono mpaka unatimiza kusudi la Mungu. Na hiyo mstari umetoa vizuri sana, na nitakuwa natumia mfano wa Yusufu kwa ajili ya kuweza kukuelezea uweze kuelewa. Sasa ukisoma Habakuki sura ya pili, unaanza mstari ule wa kwanza, nitasoma katika jina la Yesu. Nami nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Mstari wa pili. Basi Bwana akajibu akasema, iandike njozi, ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili asomaye aweze apate kusoma kama maji. Maana, mstari wa tatu, maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka kufikia mwisho wake, wala haitasema uongo, ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi haitakawia. Sasa ngoja nikwambie, kama utakuwa bado unaishi katika maisha ambayo hujui maono yako, hujui mwelekeo wa maisha yako, kwa sababu haya maisha Mungu anapokuwa amekuumba chini ya jua, anakuwa na makusudi yako.
Kwenye makusudi kuhusu maisha yako binafsi, makusudi kuhusu maisha yako ya ndoa, makusudi kuhusu nini ufanye, aidha kazi au biashara au chochote kile, kutokana na vipawa ambavyo Mungu amekujalia. Yote hayo lazima utambue kwamba kuna sababu ya wewe kuumbwa na kuweza kuishi chini ya dunia. Na kuweza kutambua hilo, mara nyingi lazima upate kidogo maono. Maono yatakupa picha nzima ya nini uende nacho ili uweze kutimiza pale. Lakini tatizo ambalo lililopo katika maisha yetu ni kwamba mara nyingi tunapata maono lakini hatuelewi. Biblia inasema kwamba watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Sasa kwenye maarifa hakuna msamaha. Kama unakosa maarifa ya kutambua maono, ni kwamba unapotea na utakutazama unabangaiza, kumbe adui anakuwa amecheza na akili yako. Wafalme na wakuu wengi katika dunia hii, hata mtumishi wa Mungu Yusufu, kama tulivyosema wakati uliopita, kama Yusufu angefika hatua asikumbuke ndoto yake aliyokuwa ameota, yale maono aliyokuwa ameona usiku, mpango mzima wa Mungu katika maisha yake, ni kwamba angepoteza mwelekeo mzima. Inawezekana angeendelea kuchunga ng'ombe kule kwa baba yake, lakini njaa ingetokea katika dunia. Mungu angetafuta namna nyingine ya kuweza kutafuta tatizo hilo. Lakini ina maana kwamba wewe ambao unanisikiza kipindi cha jioni ya leo, je, umetambua nini yaliyo maono ya Mungu katika maisha yako? Nitakwenda ndani zaidi muda sio mrefu unaokuja, lakini muda wetu kadri utakavyokwenda. Kwa kuna hatua kama tano za kuangalia kutokana na kitabu cha Habakuki sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Hatua ya kwanza ni kuanza kuwa na hamu. Ukiangalia ule mstari wa kwanza, huyu mtu anasema ikabidi nikae sehemu ambayo nijue hivi maisha yangu yanakwenda vipi. Ndio mstari wa kwanza. Lazima ufike hatua mwenyewe ujiulize, hivi ninavyoishi haya maisha ni maisha kweli ambayo Mungu amekusudia? Kuna watu wengine ambao walifanya makosa, nimekutana nao, Mungu alishaongea nao kuhusu mume au mke wa kuweza kumuoa. Akafanya makosa, akaenda kwa akili zake, akaolewa na mtu ambaye ni matatizo. Kuna mama mmoja aliniambia juzi akasema wanaitwa vibaka. Au akaoa mtu ambaye ni kibaka pia. Kwa mwisho wa siku hata kusudi la Mungu katika maisha yake ambayo Mungu alikuwa amekusudia kuweka maisha yake yawe bora linakufa. Ninakwambia mtego ukishanaswa kutoka kwako ni shughuli nyingine. Lakini bado Mungu ana majibu. Hata kama ulikuwa umekosea, bado Mungu anaweza kukupa solution. Usitafute majibu yako mwenyewe, utapata shida. Lakini kwa hatua ya kwanza ni kukaa juu ya mnara, ni kuamua kuchukua hatua ya kuweza kumsubiri Mungu, kujua kusudi lako Bwana ni nini. Usije ukapiga hatua mbele kabla hujajua. Unajua, ngoja nikwambie, yule mtumishi wa Mungu Yakobo ule usiku alipokuwa anajua kwamba anaenda kukutana na Esau, alijua kwamba mbele yake ni giza. Akajua kwamba akitoka akimwacha Mungu asimfanyie chochote itakuwa matatizo. Mungu akaonekanika asubuhi. Akamwambia, Bwana, usiponibariki sikuachi. Kwa lazima kuwe na hamu kubwa ndani yako ya kusema, Baba, hivi haya maisha naoishi ndio uliyokusudia? Inawezekana kuna watu wanahangaika kuajiliwa. Kuna dada mmoja alikuwa ananiambia juzi, anasema anaota ndoto kila siku usiku, anaota kwamba wanafanya mtihani katika shule yake, na yeye kila siku anakuwa anachelewa mtihani. Na nyingine akawa anaota kwamba kila mara analima shamba lakini anavuna mazao machache sana. Huyu dada alikuwa ni msichana wa kazi wa ndani. Sijasema kwamba ni kazi mbaya, kwa sababu hata Yusufu alianza na kazi za ndani. Lakini je, kusudi la Mungu ishie hapo? Anataka utoke hapo, inuke katika utukufu mwingine kwenda hatua nyingine. Ni ngazi ya kwenda kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo popote unapokuwa, sijajua katika hatua gani katika maisha yako, lakini ni ngazi ya kwenda kwenye hatua kubwa zaidi. Mungu nia yake ni kufanya kupeleka katika utukufu na utukufu na utukufu mpaka kusudi ambalo inakuwa limetimia. Kwa hatua ya kwanza ni kujiuliza, whether wewe ni msichana wa kazi, wewe ni mfanyakazi katika ndani, je, hilo ndio kusudi la Mungu? Kukaa juu ya mnara. Habakuki anafika hatua ya kukaa juu ya mnara, amuulize ili apate kumkatia shauri yake, kulalamika kwake, kujua kwamba hivi kweli ili kusudi ndani ya moyo wangu ni hilo. Sasa lazima unahamu. Ngoja nikwambie, ni bora ukaishi duniani miaka 3 alafu ukatimiza kusudi lako kuliko ukaishi miaka 300 alafu ukawa umeishi maisha ya kubangaiza tu, jua hata unakwenda wapi. Kwa ni muhimu sana ukajua kusudi, kwa sababu Bwana Yesu aliishi miaka 33 tu. Lakini tunakuta kwamba katika kusudi lake kubwa ambalo lilifanyika ni miaka 3 ya mwisho. Na katika miaka 3 ya mwisho alifanya kitu ambacho mpaka leo ana watu ambao wanamfuata zaidi ya bilioni 3. Ina maana kwamba alitambua kusudi la Mungu. Lakini tangu Bwana Yesu anaanza safari yake, hatua ya kwanza alijaribiwa. Amemaliza kufunga siku 40 na kukutana na shetani. Kwa maana yangu ni kwamba lazima utapita misukosuko. Ni sehemu ya kufanya wewe kuwa mtu bora zaidi. Ni sehemu ya kufanya wewe ukue zaidi. Ni sehemu ya kufanya uweze kuimarika zaidi. Chukua kila hatua unaopita, utakuwa ni house girl, utakuwa ni house boy, utakuwa ni mtu ambaye unafanya kazi za kusafisha magari, utakuwa ni mtu ambaye unafanya kazi za barabarani, unauza karanga. Yote ni hatua ya kufanya kuwa mtu bora zaidi, lakini sio mwisho. Hiyo ni njia tu ya kuelekea kwenye mwisho wako ambao ni ya utukufu zaidi. Kwa sababu makusudi ya Mungu toka na muumba Adamu katika bustani ya Edeni alimpa namna ya kumiliki dunia. Hakumpa mtu wa kubangaiza na kupata shida. Na watu wote wa Mungu toka Adamu mpaka kina Abraham, kina Isaka, kina Yakobo, mpaka kina Yusufu, mpaka kina Daudi, kina Suleiman, hatujaona hata mmoja ambaye amekuwa ni mtu ambaye ni wa mahangaiko. Mungu amewainua na akawapa utukufu. Vitu vya hitaji vya mwili ya kawaida vilikuwa vitu vya kawaida sana katika maisha yao. Kwa Lakini bado alikuwa na kusudi anatimiliza. Katika kutimiliza kusudi la Mungu katika maisha yako, Mungu pia anafungua milango kwa ajili ya kuleta vipawa vya tofauti. Kwa hatua ya kwanza, Habakuki 2 mstari wa kwanza ni kwamba anasimama katika sehemu yake kuuliza Mungu, je, ili ninachokifanya ni sawa? Hatua ya pili, Mungu ni mwaminifu. Na ninaona hata jioni leo unapochukua hatua baada ya kusikiza kipindi cha redio ukaenda kupiga magoti. Kuna kaka mmoja amenipigia simu jioni leo. Ananiambia, mchungaji, ninabangaiza, ninahangaika sana. Yaani maisha mpaka nimekata tamaa. Mchungaji, sijui nielekee wapi. Nikamwambia kaka, tulia. Kwa sababu tunaenda kumuuliza Bwana, Bwana atatoa jibu. Inawezekana jioni leo Mungu anataka kuanza na kitu fulani. Inatakiwa Mungu labda aanze na kabiashara fulani kadogo au kitu fulani au kafanya kitu fulani. Kwa hiyo tutamuuliza Mungu. Mungu ukisimama juu ya mlima na kumuuliza kwa zote, Mungu anajibu. Bwana yeye sio kiziwi hata asiweze kusikia. Sio kipofu hata asiweze kuona. Yuko tayari kusikia shida yako aina yoyote. Kwa hiyo tukaenda naye katika maombi, na najua kwamba baada ya maombi, unapochukua hatua ya maombi, Mungu anafanya katika namna tofauti. Kwa hiyo kitu cha pili ni kwamba unaanza kupata maono. Jioni leo ninaomba uchukue hatua kama hujui bado. Mwambie Baba, ninahitaji kujua mwelekeo wa maisha yangu. Haijalishi una umri gani. Ngoja nikwambie, Abrahamu anapata maono mapya akiwa na miaka 75. Utasema ndio aliishi miaka mirefu zaidi. Lakini hata sasa hivi zaidi ya miaka 40 mpaka 50 unakuta mtu bado anapata maono. Kwa hiyo Mungu hajali muda uliokuwa. Unaweza kusudi la Mungu kutimiza kwa miaka 10 ya maisha yako ya mwisho, ikawa umejua kusudi la Mungu na ukafanya vizuri sana. Kwa hiyo haijalishi uko wapi. Unaweza kuwa kijana miaka hata 20, lakini kama hujajua kusudi la Mungu utapoteza muda mwingi mpaka miaka 30 na inaitwa wasted years. Kwa ni muhimu sana kuweza kutambua nini lililo kusudi. Kwa hatua ya pili ni kuanza kumtafuta Mungu kwa ajili ya kupata jibu la kusudi lako. Kwa hapo anasema kwamba muombe Mungu, mwambie Baba, ninaomba uongee nami katika njozi. Naomba uongee nami katika maono. Ngoja nikwambie, maono yanayotokea katika ndoto, unaona kuna akili zako zinatumika na unaweza kuona katika ndoto, au tunaita ni maono katika usingizi. Lakini usingizi maana yake kwamba ni kwamba umelala, huyo ndio anapata ndoto za kawaida. Hiyo tutaelezea kwa undani zaidi, lakini nataka nisitoke nje ya kitu ambacho nataka tunacho taratibu hapa. Kwa hatua ya kwanza unatengeneza hamu ya kujua nini nitakufanya. Hatua ya pili unamuomba Mwenyezi Mungu akufunulie ile ambayo ni kusudi lake. Mungu anajibu. Lakini sasa watu wengi, ngoja nikwambie kitu. Kuna mtu mmoja aliniambia, mchungaji, nilisikia somo vizuri, nikachukua hatua, nikamuomba Mungu, na usiku nilipata ndoto, lakini nakumbuka vipande vipande tu. Ina maana adui ameiba ndoto. Sasa mtu kama huyo, hatua ya kuchukua pamoja naye, muombe Mungu akurudishie roho. Ngoja nikwambie, adui unamuona kama anatisha, unaona kama kitu kinapotea, ndoto inaibiwa, lakini ni adui ni mwoga sana, ni mtu wa hovyo sana, kwa sababu ukimtisha kidogo ameachia. Lakini watu wengi wanamuogopa adui baada ya kumuogopa Mungu na kusimama katika imani. Kwa kama unaona unasahau, mwambie Baba, naomba roho ya kukumbuka ndoto. Baba, naomba unishushie Roho Mtakatifu kwa ajili ya kukumbuka ndoto. Na kabla hujajua ile roho inashuka. Na unapoamka asubuhi Mungu anakupa maono. Hebu angalia Habakuki anaposema. Katika mstari ile sura ya pili anasema, akachukua hatua nyingine, akasema, akanijibu akasema, iandike. Ninaomba ujenge tabia. Unapoamua kuanza kumtafuta Mungu kwa ajili ya ndoto na maono, basi chukua kuwa na daftari. Liwe daftari la shilingi 200, liwe daftari la buku nzuri, iwe kama ni dale, chochote kile. Hakikisha unakuwa unaandika ndoto zako. Na labda nikwambie, kama ni maono, Mungu aongei mara moja peke yake. Ataongea na wewe safari, atakuja kuongea na wewe kwa sababu ile roho inaendelea kuongea na wewe. Lakini sasa wakati mwingine unakuta ile akili zako, ule ufahamu wako, ile njia zako za kuweza kuona mambo zimefungwa. Kwa hiyo inakuwa ni hatua ngumu sana kuweza kukamilisha lile ambalo Mungu amekusudia. Sasa baada ya kupata Habakuki sura ya pili, akasema kwamba niandike na ukaifanye wazi katika vibao ili kwamba mtu yote aweze kuona, asome. Very simple, Mungu anatafsiri vizuri. Sasa tatizo, swala sio kupata maono. Watu wengi wamepata maono, watu wengi wamepata ndoto. Kuna maono na ndoto za aina tofauti kama mbili. Ya kwanza ni ile moja kwa moja, Mungu anaongea na wewe kitu fulani ambacho kiko straight, wala huhitaji kupata mtafsiri. Lakini kuna njia ya pili ambayo Mungu anaongea na wewe katika namna ya mafumbo, unahitaji kidogo kupata tafsiri. Lakini naomba nikwambie kwamba Roho Mtakatifu yuko pale kwa ajili ya kusaidia kutafsiri ndoto. Na nia kubwa katika kipindi hiki ni kujengea uwezo wa wewe kuweza kutafsiri ndoto zako mwenyewe. Hakuna mtu ambaye anaitwa mtafsiri ndoto duniani isipokuwa Roho Mtakatifu. Na ukifanya makosa ukapata mtafsiri wa ndoto ambaye sio Roho Mtakatifu, utaingizwa katika uongo ambao mapepo ndio atakuwa na operate maisha yako. Kuna kasehemu kadogo sana katofauti kati ya tafsiri ya ndoto za kimungu kwa njia ya Roho Mtakatifu na tafsiri ya ndoto za kimungu kupitia namna za nguvu za giza. Na zote zitatoa tafsiri, lakini ya nguvu ya giza inakuelekeza katika namna ya operation ya mapepo ili kwamba uweze kwenda katika mnaso wa shetani. Lakini hii ya kimungu ambayo inakutumia nguvu ya Roho Mtakatifu inakuelekeza katika kusudi la Mungu ambalo ni la kweli na la uhakika.
Na ukishaona kuona kuna ndoto ambayo inakupa masharti masharti mengi, basi jua tayari kuna tatizo sehemu fulani, na pata tafsiri iliyo njema. Kwa ninaelezea hatua ya pili, nayo ni kwamba unapata sasa maono. Sawa, leo usiku umemwomba Mungu, amekuletea maono, umeandika ndio. Je, unajua tafsiri yake? Ukiangalia kuna watu walikuwa gerezani katika kitabu cha Mwanzo sura 40 mstari wa kwanza mpaka 23. Yusufu alikutana na wale watu ambao walikuwa wanafanya kazi kwa mfalme. Waliota ndoto wote wawili. So kwa swala sio kuota ndoto, swala sio kuona maono, swala ni kwamba je, unapata tafsiri gani? Na hiyo tafsiri je, ni halisi au inawezekana ndio? Maana niwaambia wiki kipindi kiliyopita nilikwambia ndoto inaweza kuibiwa, ndoto inaweza kuchelewa, ndoto inaweza kugeuzwa. Sasa au maono yanaweza kuharibiwa, maono yanaweza kuchelewesha, maono yanaweza kugeuzwa. Mungu ataongea na wewe mara kwa mara, lakini kuna adui anapambana na wewe kwa ajili ya kuweza kuiba ndoto yako. Kwa watu wengi ambao leo wangetakiwa kuwa ni watu ambao Mungu amewainua katika nafasi kubwa, wamebaki katika nafasi hizo walizonazo kwa sababu ni kwamba walishindwa kujua tafsiri sahihi ya ndoto zao, ya maono yao katika maisha yao. Kwa ni muhimu sana kuweza kupata tafsiri. Ni muhimu sana kuweza kupata tafsiri. Na katika tunachokifanya kimojawapo ni kujenga uwezo wa kujua namna ya kutafsiri ndoto. Na uwezo huo anashusha ni Roho Mtakatifu. Nitakueleza kwa sehemu gani ambayo kwa nini nakwambia kitu kama hicho. Hatua ya tatu. Ukiangalia ule mstari wa tatu, anasema kwamba maana njozi hii bado na wakati ulioamriwa. Kwa kuna wakati wa kusubiri. Ukiona mambo yanaenda chap chap, faster faster, mara nyingi inakuwa ni kama ndoto sio tatizo. Ndoto za kawaida nitakuelezea sababu tofauti kati ya ndoto na maono. Lakini maono mara nyingi kama nilivyosema yanatokea mara mbili tatu katika maisha ya mwanadamu, na mara nyingi kuna wakati wa kusubiri. Habakuki 3 anasema kwamba inabidi usubiri kwa sababu bado ni kwa wakati ulioamriwa. Kuna wakati ambao jambo linaweza kutokea. Yusufu aliweza kusubiri miaka zaidi ya 15 mpaka akaweza kukaa katika kiti cha namba 2 kutoka kwenye mfalme. Abraham alisubiri mpaka miaka 25 ndio Mungu anamletea mtoto ambaye alikuwa amemkusudia kwa ajili ya taifa ambalo Israeli ambalo alifanya. Kwa ina maana kuna wakati ambao lazima ukae chini na kuweza kusubiri. Sasa wakati wa kusubiri unafanya nini? Wakati wa kusubiri, hata Musa anataka kuwakomboa wana wa Israeli, akataka kuchukua njia zake mwenyewe za mkato. Na alipotaka kuchukua ndio ya mkato, unakumbuka kwamba akataka kumuua mtu mara ya kwanza. Na alipotaka kumuua mtu akataka kumzika, watu wakamuona, akakimbilia katika kule kwa kuona Midian. Na alipoenda kule alikaa muda mrefu zaidi ya miaka 20 ili kwamba aweze miaka zaidi ya 20 na kitu ili kwamba aweze kurudi kuweza kukomboa. Sasa wakati ambao unasubiri unafanya kitu gani? Ngoja nikwambie. Mungu akikuandaa kuwa rais wa Tanzania, nakupa tu mfano ambao ni mrahisi. Labda miaka 20 30 inayokuja. Ina maana kwamba kuna capacity, kuna uwezo lazima ujenge ndani yako ili kuweza kumiliki zile nafasi. Mungu alimwandaa Yusufu, akampeleka kuwa mfanyakazi wa Potifa, akampeleka gerezani akawa mkuu wa magereza, akajua utawala, akajua namna ya kuweza kufanya kazi za kiutawala na kuweza kukaa na watu. Mungu alimchukua Musa akampeleka kuchunga ng'ombe za mkwe wake, alikuwa anamwandaa kuwa mtawala wa wanadamu, namna ya kuchunga. Kwa hiyo kuna hatua ya kusubiri ili ndoto na makusudi ya maisha yako yaweze kutimia. Sasa huwezi kujua transition ambayo unaipitia. Kuna mtu mmoja nilimkuta anafanya kazi moja katika hoteli moja, ni mtu ambaye ni graduate na anafanya kazi mpaka anasafisha hoteli kwa mopping na kadhalika, na niliongea naye vizuri sana na akaniambia this is my transition point, I'm learning something kwenye everything na chochote ninachokifanya kuna kitu Mungu ananifundisha na natamani nione kila moment katika maisha yako. Jifunze ku experience kila moment. Mtu yote unakutana naye katika maisha yako, Mungu ambaye amemleta kwako ana makusudi maalum. Ni hatua ya kukuandaa kwenda kwenye ndoto kubwa ambayo ina kusudi la Mungu. Kwa kuna hatua ambayo ufike hatua ya kuweza kusubiri. Bado niko katika kitabu cha Habakuki ile sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Mstari ule wa 3 anamalizia kwamba anasema kwamba hatua ya mwisho ni kwamba ndoto inatokea. Sasa hii inasema kwamba kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Hatua ya mwisho ndoto inatimilika. Kama kile ambacho Mungu akusudia kwamba uweze kuwa mfanyabiashara mkubwa, Mungu anakufanya. Uweze kuwa mwinjilisti mkubwa, Mungu anakufanya. Kwa hiyo naomba utambue kwamba Mungu anaongea na watu kupitia maono, na Mungu ana makusudi. Na ni lazima ufike hatua kuweza kujua angalau upate kusudi mojawapo la Mungu ili uweze kuishia maisha yako. Kama unafika hatua kufanya maamuzi magumu ya kuoa, kuolewa, unafika hatua ya kutaka kufanya elimu fulani ukachukue, ukasome, usisome, ni lazima ufike hatua ya kumuuliza Mungu. Kama Habakuki alikaa juu ya mlima akasema, niulize juu ya kuuliza kwangu, niweze kujua nini Mungu anakusudi nalo katika maisha yangu. Ukichukua hatua kama hizo, utaenda hatua kwa hatua kuweza kufanikiwa. Sasa nimeongea upande wa maono ambao ni mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Lakini kuna hatua ya pili ambayo naongea kwa kifupi sana kwa sababu muda wa maisha niishia, ndugu msikilizaji, nao ni kuhusu masuala mazima ya ndoto. Na pia kwa mwanadamu katika maisha yake yote siku zote, ninaomba utofautishe, na nimeongea maono kwa upana, ninamalizia kwa sehemu ka ndoto ili kwamba tuweze kwenda pamoja. Ninataka utambue kwamba katika maisha ya mwanadamu kila siku mwanadamu anaota.
Hiyo hata kisayansi. Sasa kazi ya ndoto, sio maono, naongea habari ya ndoto. Ni kazi kubwa. Ukiangalia katika kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 mpaka 18, kazi yake ni kukuonya kwamba kuna mambo yanatokea mbele ambayo ni ya muda mfupi, kukuelekeza, kukufungua masikio uweze kufunguka kwa ajili ya kuona nini kinachotokea. Kwa kama roho yako imemwamini Yesu Kristo, mara nyingi katika maisha yako ya kila siku utakuwa unaona mbele yako. Kwa nini nasema hivyo? Hem, tumalizie kwa kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume ile sura ya pili ule mstari wa 17. Matendo ya Mitume ile sura ya pili ule mstari wa 17. Biblia inasema, na kama ndugu msikilizaji, kwa sababu ya muda, ukisoma kitabu chote cha Matendo ya Mitume sura ya pili unakuta kwamba Bwana Yesu alipokuwa anaondoka duniani katika Mathayo 24, 28 na pia katika kitabu cha Marko 16 aliwaambia kwamba tulieni, msubiri mpaka mtakapopokea nguvu. Mkishapokea nguvu mnaenda kuwa mashahidi wangu mpaka mwisho wa dunia. Kwa katika kitabu cha Matendo sura ya pili unakuta lile alichokiahidi Bwana Yesu kinatokea. Sasa mtumishi wa Mungu Petro anajaribu kuelezea nini kilichotokea kwa watu wa dunia waweze kuelewa. Kwa Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 17 anasema, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Kwa ina maana kama wewe umeokoka, unamwamini Yesu Kristo. Sasa mtu ambaye hujaokoka, naomba nikwambie wazi, utakuwa na maruerue, kwa sababu ndani ya roho yako kuna mbegu nyingine imepandwa. Kwa hatua ya kwanza katika anayoeleza yote, hatua ya kwanza ni kuamua kumpokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini kwa yule ambao umeokoka ni hatua ya kufunguka macho. Biblia inasema kwamba watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Kwa kama hujafunguka macho, jioni leo naomba uweze kufunguka macho, utambue kuhangaika na kubangaiza katika maisha yako sio sehemu ya mpango wa Mungu. Sasa siku za mwisho, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 17, Mungu anasema nitamwaga roho yangu kwa wote wenye mwili. Kwa swala la kuweza kuota ndoto itakuwa ni sehemu ya kawaida kabisa katika maisha ya wanadamu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 37 unakuta kwamba Yusufu baada ya kuwa ameota ndoto akawaambia ndugu zake. Ndugu zake waliweza kutafsiri ndoto, wote watoto 12 wa Yakobo waliweza kutafsiri ndoto. Kwa ina maana kuna roho inayokuwezesha kutafsiri ndoto na maono. Siku za mwisho roho wa Mungu ndio anatuwezesha kutafsiri ndoto na maono. Kwa hiyo unahitaji muda wa kukaa na roho wa Mungu. Roho wa Mungu tayari unaye ndani yako, jinsi ya kuweza kufanya, kutumia maarifa, kutambua nini anataka ufanye katika maisha yako kwa ajili ya kufanikiwa. Nitaendelea na sehemu hiki cha somo katika kipindi kinachokuja katika jina la Yesu Kristo aliye. Ndugu msikilizaji, tulikuwa tunaendelea na kipindi cha kusikia sauti ya Mungu kupitia ndoto na maono, na leo tulikuwa tunaangalia juu ya hatua ya maono, juu ya hatua za maono na kuangalia kidogo tofauti kati ya ndoto na maono. Ninatambua kwamba Roho wa Mungu alipokuwa anaongea katika kipindi hiki alikuwa anaongea na wewe pia kukuelezea kuhusu yale ambayo yanatokea katika maisha yako. Sijui unapitia kitu gani, lakini Bwana anajua na ana makusudi katika kipindi cha leo. Ninaitwa Pastor Sako Mayrick wa kanisa la Success of Christ Church pale Mnazi Mmoja, na tuna ibada kila siku ya Jumapili kuanzia saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 3:45, lakini saa 5 kamili kila Jumapili tuna kipindi maalum kinaitwa Kliniki ya Ndoto. Kwa kama una ndoto yako, umepata vitu unapitia katika ndoto zinazorudia mara kwa mara, njoo tutamuita Roho Mtakatifu aweze kutupa tafsiri ya ndoto, lakini pia tutakupa namna ya kuweza kujenga uwezo wa kuweza kujua namna ya kutafsiri ndoto zako mwenyewe. Kwa saa 5 kamili kila Jumapili pale Mnazi Mmoja, kanisa la Success of Christ Church, jengo la ushirika, gorofa ya meza 9 au gorofa ya kwanza pale. Utafika pale na tutakukaribisha tuweze kuongea pamoja juu ya masuala mazima ya ndoto. Kuna kliniki ya ndoto na maono ambayo utajifunza vitu vingi kuhusu masuala haya. Kwa hiyo njoo na upate muda kizuri tuweze kuongea pamoja kwa ajili hilo. Lakini pia karibu katika ibada zetu, tunamwabudu Mungu katika roho na kweli kuanzia kila Jumapili saa 1 kamili mpaka saa 3 kasorobo. Lakini pia Jumatatu tuna maombi maalum kwa ajili ya uponyaji. Kama unapitia matatizo makubwa na magonjwa mazito, njoo Jumatatu saa 11 jioni mpaka saa 1 kamili, Bwana Yesu atakutembelea. Lakini pia kama wewe ni Mkristo ambao umeokoka na unahitaji kuendelea kumaintain afya yako, kuendelea kumtegemea Mungu, tuna ibada maalum kwa ajili ya meza ya Bwana kila Ijumaa saa 11 jioni mpaka saa 1 kamili usiku. Karibu tafadhali tuhudhurie na sisi na Mungu atakubariki. Kama nilivyosema tangu mwanzo, naitwa Pastor Sako Mayrick wa kanisa la Success of Christ Church pale Mnazi Mmoja. Tunaweza kuwasiliana kwa simu namba 0784 40 51 08.
0784 40 51 08. Ninategemea kusikia sauti kutoka kwako tuweze kuongea yote ambayo Mungu amehusiana na wewe na tuweze kuhusiana kwa simu, lakini pia karibu katika ibada zetu. Pia naomba nikutangazie kwamba mwezi huu tarehe 25 wale ambao hawajaolewa na ambao wanatafuta wame, wanatafuta wachumba, wanatafuta mke, tuna semina maalum kwa ajili ya wenye ndoa na wasio wa ndoa kuhusu masuala ya ndoa. Kwa hiyo karibu sana siku ya Jumamosi kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 7 mchana pale kanisani. Mungu akubariki sana. Tuwasiliane kwa simu namba 0784 40 51 08. Nakupenda na ninakuombea Mungu jioni leo, Bwana akutembelee katika ndoto zako katika jina la Yesu Kristo lai. Ninaomba yule malaika ambaye niongoza nije katika kipindi jioni ya leo akapate kwenda kuongea na wewe usiku unapoenda kulala. Ninaomba mwambie Baba jioni leo, Baba naomba ongee na mimi. Nifunulie kama ulivyoongea na Habakuki, naomba pia ongee na mimi. Mungu akubariki sana. Tuonane kipindi kijacho cha Ijumaa, kila Ijumaa saa 3:15. Mungu akubariki sana. Kama nilivyosema, namba yangu ya simu ni 0784 40 51 08. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo lai. Bye.